Kwa mara ya kwanza katika chuo chetu hiki tumeweza kufanikiwa kumpata mhitimu mwenye umri mdogo zaidi toka chuo hiki kimeanza akiwa na umri wa miaka 21. Kwa jina anaitwa Ahlam Azam Mohamed. Naomba usimame angalau tukupe pongezi.
Makofi na vigelegele kwake.
Asante sana.
Nina furaha sana kwenye moyo wangu kuhitimu. Tumehangaika miaka 5 mpaka tumefika hapa, na walimu wetu wametusaidia sana. Kairuki pia imetusaidia. Kwa hiyo ndio hivyo, na furaha tu.
Ningependa kujua safari yako ilikuwaje mpaka ukaweza kufika hapa ukiwa na umri huu mdogo kuliko wengine.
Nilianzia kusoma kawaida. Nilipofika darasa la 7 nilimaliza nikiwa na miaka 13. Nilisoma Academic International School. Nilivyomaliza darasa la 7 nikaamua kusoma nyumbani. Nikasoma form 1 mpaka 4 ndani ya miezi 4 na kuimaliza na kupasi. Na nilivyomaliza ilikuwa 2016. 2017 nikafanya form 5 na 6 ndani ya mwaka mmoja tena na nikafaulu pia. Ila sikuweza kuingia chuo kwa kuwa deadline ilikuwa ishapita. Kwa hiyo nikabidi nisubiri nyumbani mwaka mzima na nikaja kuingia chuo 2018. Ndo nimesoma miaka 5 mpaka nimemaliza.
Sema umesoma ndani ya miezi 4 pekee ukaweza kumaliza kidato cha kwanza mpaka cha 4. Kwa namna gani ulifanya mpaka ukaweza kufanikiwa kwa kiasi hicho?
Nimetumia system inaitwa homeschooling ambayo na uhakika watu wengi wamewahi kuisikia. Nilisikia kuhusu hiyo kutokana na kakaangu, alisoma pia. Alibadilisha kozi kutoka business kwenda science kwa kutumia homeschool. Ndo na wazazi wangu wakaamua na mimi pia wanifanyie hivyo. Na ilikuwa ni ngumu, lakini babangu amenisimamia mpaka nimeweza.
Leo ni siku nyingine tena ambayo umepata udaktari. Ni hatua zipi tena unatarajia kufanya na hatimaye uweze kuwa na mafanikio makubwa kama ambavyo ilivyo sasa?
Nipo Muhimbili kwa sasa, ninafanya internship. Nikimaliza mwaka wangu mmoja sitapoteza muda, nitaenda kufanya masters kwa kusomea zaidi kuhusu wanawake, gynecology. Na baada ya hapo nitaendelea na kusaidia jamii na kusaidia wanawake. Wanawake tunabidi tuwezeshane ili tuweze.
Ni kitu gani kinakusukuma kwenda kusomea masuala ya kina mama?
Naona sana wamama wanavyotaabika tukienda mahospitalini. Sisemi kama madaktari wanaume wana shida, lakini kila mtu angekuwa anaona huru zaidi akiwa na daktari mwanamke akiweza kumsaidia kwenye majambo haya. Wanawake tunaelewana zaidi, unakuwa uko wazi zaidi na mwanamke mwenzako. Ndio hiyo tu ilo ni motivate. Yaani nikiona wanawake natamani tu niwasaidie kwa njia yoyote ninayoweza.
Kwamba mmepewa ujumbe na watu wengi mambo ya kwenda kuzingatia wakati mkiwa kwenye kazi. Kwa namna gani ambavyo umejipanga kuhakikisha unaenda kuyazingatia ili uweze kuwa na mafanikio zaidi?
Kwa kweli mimi naamini kufuatisha masinia wetu, kumheshimu kila mtu aliyekuwa wodini kuanzia wasafishaji mpaka ma specialist. Wale wana experience zaidi na watakuguide, watakuelekeza nini cha kufanya, nini usifanye, na kwa hivyo tu utaweza kufanikiwa.
Kwa mara ya kwanza katika chuo chetu hiki tumeweza kufanikiwa kumpata mhitimu mwenye umri mdogo zaidi toka chuo hiki kimeanza akiwa na umri wa miaka 21. Kwa jina anaitwa Ahlam Azam Mohamed. Naomba usimame angalau tukupe pongezi.
Makofi na vigelegele kwake.
Asante sana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.